Hii ni radi kwa uamsho. Yule ambaye anauliwa katika njia ya Allah ni yule ambaye yuqatilu, anapambana, litakuna kalimatallahi hiya al-ulya, ili neno la Allah lipate kuwa juu zaidi. La tuqatilu hamiyya, la yuqatilu hamiyya, hapambani kwa kuihami nchi yake, taifa lake, wala shajaa, wala labda kwa ushujaa, wala riya, wala kwa ajili ya kujionyesha. Yeye hahami taifa lake wala kabila lake wala nchi yake, anapambana kwa ajili ya neno la Allah liwe juu zaidi. Wa inma yuqatilu litakuna kalimatu Allahi hiya al-ulya, lakini anapambana ili neno la Allah lipate kuwa juu zaidi. Ama man qatala hamiyya, ama yule ambaye mwenye kupambana kwa ajili ya kuhami nini? Mithlu alladhina yuqatiluna min ajli alqawmiyyah alarabiyya, mfano wa wale ambao wanapambana kwa ajili ya ule utaifa tu wa Kiarabu. Wao ni Waarabu, kwa hiyo wanaingia katika vita kupambana ili kunyanyua Uarabu wao, au wao ni Wazanzibari wanapambana, wanaingia katika maandamano kudai vya kudai kwa ajili ya kutafuta tu Uzanzibari wao, ule nchi wao ule wakiwa mshomsho na mfano wake. Hao anasema Ibn Uthaymeen, fa inna haula'i laysu shuhada, hawa sio mashuhada. Wadhālika lianna alqitala min ajli alqawmiyya alarabiyya laysa fi sabilillah, kwa kuwa kupambana kwa ajili ya ule Uarabu tu, yani qaumia tu ya Kiarabu, laysa fi sabilillah li'annahu hamiyya, si katika njia ya Allah, kwa sababu huko ni kujihami tu kwa utaifa na kwa kabila. Wakadhalika na vile vile man yuqatilu shajaa, yule ambaye anapambana kwa ushujaa, yani man tahmiluhu shajaa'atu hadha alqital, yule ambaye alusukumwa na ule ushujaa wake kwa ajili ya kupambana, li'annahu shujaa, sababu ni shujaa na uwezo wa kupambana. Walghalib anna al-insana idha ittasafa bi sifatin yajibu an yaquma biha, na mara nyingi mwanadamu anapopambika na sifa fulani, basi huwa anapenda aionyeshe ile sifa yake. Fahadha aidan idha qutila laysa fi sabilillah, hivyo mtu huyu pia akiuliwa sio katika njia ya Allah. Kadhalika aidan man qatala riyaan wal'iyadhu billah, vile vile yule ambaye atakayepambana kwa kujionyesha, Allah atukinge na jambo hilo, liyura makanahu, ili ipate kuonekana makanuhu, sehemu yake, wa annahu rajulun yuqatil al-a'da al-kuffar, na kwamba yeye ni mtu ambaye anapambana na maadui wa makafiri. Al-a'da al-kuffar, maadui wa kafiri, fa innahu laysa fi sabilillah, huyu si katika njia ya Allah. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila 'ani ar-rajuli yuqatilu hamiyya wa yuqatilu shaja'a, kwa mtume aliulizwa kuhusiana mtu ambaye anapambana kwa uhami taifa lake au kabila lake, wa yuqatilu shajaa, na kupambana pia kwa ushujaa, wa yuqatilu liyura makanahu, liyura makanuhu, na anapambana ili ionekane sehemu yake. Ayu dhalika fi sabilillah, yupi katika hao yupo katika njia ya Allah? Mtume akasema man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule ambaye anapambana ili la Allah liwe juu, basi huyu yupo katika njia ya Allah.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة.